Na praise alafu tukaworship. Tulipofika hapa wakafunga kwa maombi, wakatupatia microphone. So nikashangaa tena niwaite tena na mngoja, because naona hata tena microphone tayari mtu ametoka pale kwa madhabahu. Sasa inakuwa tena si vizuri mtu tena microphone.
Tulikuwa mna worship alafu mnaomba.
So ningeenda hivi, tukianza na because tuwekee the praise and worship hiyo baadaye, but ile kama tutakuwa tunaingia na wakati wote procession, kama tunaingia na nyimbo kwa procession, because hiyo ndio miongozo most of the time tunaambiwa, but pia itategemea na mahali, itategemea pia si kila kitu ni kwamba ni pia ni procession kulingana na vile kulingana na mahali. But tukiingia na wimbo, tukimaliza wimbo, tunaabudu, tunatakasa na tunaingia kwa ibada. Tukiingia na praises pia the same same. Tukiingia tu hivi, tukifika tu hivi kama tumerelax, because unajua lazima tuombe na nini. Hii tunaweza kuwa tumaliza, alafu tunamshukuru Mungu, tunakuja tunaabudu Mungu, tunatakasa, alafu worship. Then baada ya hapo tunaendelea na maombi. Something like that. Then hiyo pia ni bora ni tuna pray alafu tunaendelea. Sijui kama itakuwa ngumu.
Sasa hii tutaingia na praise ama tutaingia na nyimbo ya praise?
Tuendelee na praise.
Tuingie na praise. Nyinyi mtaendelea, mtawekea praise, endelea na praise. Tukishaingia, tukishafika kwa alafu tukishafika tubadilishe nini, tubadilishe mwabudu, alafu
Nini tunaendelea. Tunaendelea.
tuingie ndani ya praise. Tunashukuru tu, alafu atakuita kuabudu, alafu tuingie kuabudu, tuombe,
Tunaendelea.
Kuabudu ni unajua kuabudu ni nyimbo zozote.
Ni sawa, lakini sasa tulikuwa tunaimba, unajua sasa hatuna piano, sasa
Tutatumia hii biti moja, sababu hii ukiangalia vizuri
Tafuta na mapema hivi.
mapema kama saa hii tumejua tunaimba, si ndio?
Usije kwamba watakuongoza baadaye alafu na nyimbo isipatikane. Shaiona mwimbaji akiwa na nyimbo alafu anafanya
Eh? Alafu naingia alafu nasema kuna Mungu wa milele, alafu
Hivyo. Kama biti nini kama haina wimbo nini iko nyuma.
Hii biti ni
Haya.
haya ingia.
Hebu weka kitu moja moja.
Hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza. Hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza. Hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza, najua Bwana waweza. Hata kama itachukua muda, najua Bwana waweza.
Hivyo ndio umetuwekea.
Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana, Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia, wakati ningali na pumzi nitakuimbia. Ee Bwana, Ee Bwana wangu nitakuimbia, Ee Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na uhai nitakuimbia, wakati ningali na uhai nitakuimbia. Ee Bwana, Neema umepewa, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Nimepata bure uzima, nimepewa mimi, nimepewa bure uzima, nimepewa. Neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Umepata bure, neema umepata, neema umepewa bure, neema umepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Umepewa bure, neema umepewa, neema umepewa bure, neema umepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Nimepata bure, uzima nimepewa mimi, nimepewa bure, uzima nimepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Yesu umepata bure, neema umepata, neema umepata bure, neema umepata, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Yesu tumepata bure, neema tumepata, neema tumepata bure, neema tumepata, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Yesu tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Umepata bure, neema umepata, neema tumepata bure, neema tumepata, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Yesu tumepata bure, neema tumepata, neema tumepata bure, neema tumepata, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa bure, neema tumepewa. Yesu tumepata bure, neema tumepata, neema tumepata, neema tumepewa. Yesu tumepata bure, neema tumepata, neema tumepata, neema tumepewa bure, neema tumepewa, neema tumepewa.
Wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa wajane Baba, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele Baba, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Asante Bwana, wewe ni Mungu wa milele, hakuna kama wewe mfalme wa ajabu.
Wewe ni kimbilio letu, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wewe ni tegemeo letu, wastahili Jehova.
Uinuliwe, utukuzwe mfalme wa ajabu. Asante Baba kwa umbali umetutoa Mungu wetu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Milele, wastahili Jehova.
Wewe ni baba wa yatima, wastahili Jehova.
Kwa kweli wewe Baba ni baba ya yatima, mfalme wa ajabu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Unatutoa mbali Mungu wetu, Baba. Jehova, tunaweka kanisa hili mikononi mwako mfalme wa ajabu.
Wewe ni tegemeo letu, wastahili Jehova.
Asante Baba kwa kulinda Jehova. Asante Baba kwa uongozi wa kanisa wetu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Asante Baba kwa watoto wetu mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu mfalme wa ajabu. Hakuna kama wewe Mungu wetu.
Wewe ni tegemeo letu, wastahili Jehova.
Pokea sifa Baba, utukuzwe kwa milele. Wewe ni Mungu wa Jehova. Wewe Mungu unastahili, wewe Mungu wa milele.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Unastahili Jehova, unastahili kusifiwa, unastahili kuinuliwa.
Wewe ni Mungu wa wajane, wastahili Jehova.
Asante mfalme wa ajabu, asante kwa umbali umetutoa. Asante Baba kwa viongozi wa kanisa wetu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Asante Baba kwa watoto wetu. Asante Baba kwa kanisa hii Baba. Utuinue mfalme wa ajabu, utukuzwe siku zote Jehova.
Wewe ni Mungu wa yatima, wastahili Jehova.
Hakuna kama wewe Mungu wetu. Pokea sifa Baba. Asante kwa uponyaji Baba.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Asante Baba kwa watoto wetu. Asante Baba kwa kanisa letu. Asante Baba kwa viongozi wa kanisa.
Peke yetu hatuwezi Baba, wastahili Jehova.
Pokea sifa mfalme wa ajabu. Pokea sifa Jehova Jire. Baba, tunakabidhi kanisa letu mikononi mwako.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Baba, tunakabidhi watoto wetu mikononi mwako. Baba, tunakabidhi dunia hii mikononi mwako.
Wewe ni kimbilio letu Baba, wastahili Jehova.
Hakuna kama wewe mfalme wa ajabu. Hakuna kama wewe Baba. Baba, unaweza Jehova. Unaweza Baba. Wewe ni Mungu wa ajabu Baba.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu unastahili Jehova. Baba, unastahili sifa Baba. Pokea sifa na utukufu Baba.
Wewe ni kimbilio letu, wastahili Jehova.
Pokea sifa mfalme wa ajabu. Hakuna kama wewe Baba. Hakuna kama wewe mfalme wa ajabu.
Wewe ni Mungu wa milele Baba, wastahili Jehova.
Hakuna kama wewe. Pokea sifa na utukufu Baba. Pokea sifa na utukufu Baba.
Wewe ni baba wa yatima, wastahili Jehova.
Baba, wewe ni baba wa yatima Baba. Wewe ni baba wa wajane Jehova. Hakuna anayekushinda Baba.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Hakuna anayekushinda mfalme wa ajabu. Pokea sifa na utukufu Baba. Asante Bwana.
Wewe ni kimbilio letu Baba, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova. Pokea sifa Baba yetu, wastahili Jehova.
Baba, wewe ni Mungu wa milele, unastahili mfalme wa ajabu, unastahili kuabudiwa Mungu wetu, unastahili Baba kuinuliwa Baba.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Pokea sifa mfalme wa ajabu, pokea sifa Mungu wetu.
Peke yetu hatuwezi, wastahili Jehova.
Asante Baba kwa siku ya leo Baba, asante sana kwa siku ya leo Jehova. Wengi walitamani kuona siku ya leo Jehova, nawe sisi Baba, pokea sifa Mungu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova. Wewe ni baba wa yatima, wastahili
Hakuna aliye kama wewe Jehova. Si ya kwamba Baba tumetenda wema mbele yako mfalme wa ajabu, ila tu Baba ni baraka zako Jehova, ila tu ni hekima yako mfalme wa ajabu.
wa milele, wastahili Jehova.
Pokea sifa mfalme wa ajabu, pokea sifa Mungu wetu, pokea sifa Jehova.
Wewe ni kimbilio letu Baba, wastahili Jehova.
Asante Baba kwa kanisa letu la Kwa Punda Jehova. Baba, tunaikabidhi mikononi mwako Baba, tunaiweka mikononi mwako Baba ajabu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Viongozi wa kanisa kwa Punda Baba, tunaweka mikononi mwako mfalme wa ajabu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Baba, pate kuonekania Jehova. Baba, wape hekima ya kutosha Jehova. Baba, wazazi wetu wa Kwa Punda Baba, tunaweka mikononi mwako Baba.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Baba, wafunike na mabawa zako Baba, wafunike vile Mungu anavyofunika watoto wako Jehova.
Kila mtu aende mbele za Bwana ajitakase.
Hakuna aliye kama wewe Baba.
Kila mtu aende mbele za Bwana, nena jambo mbele za Mungu siku ya leo, kwa sababu Mungu ako mahali hapa aweze kukutendea.
Asante mfalme ajabu, asante Jehova, asante Baba. Pokea sifa na utukufu Baba. Hakuna aliye kama wewe Mungu.
Nena tu ndani ya moyo wako, jiinue kwa Mungu, mwambie Bwana jambo asubuhi njema ya leo, kwamba si bure umeingia katika nyumba yake.
Inuliwe, utukuzwe Baba. Asante mfalme ajabu, asante Yesu.
Kwamba umeingia ili ukakutane na yeye mwenyewe Jehova Mungu wa majeshi, na Mungu wa majeshi atakutana na haja za moyo wetu. Mimina tu moyo wako kwa Bwana, nena na Mungu, mwambie yale yote unayoyataka katende katika maisha yako. Mwambie Bwana, niko hapa, mimi ninahitaji hili na hili. Moyoni mwako ujifungue na utapata kumwona huyu Yesu. Wewe ni Mungu wa milele Baba, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova. Wewe ni tegemeo letu Baba, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa milele, haleluya, wastahili Jehova. Peke yetu Yesu, wastahili Jehova.
Wagonjwa wote Baba tunakabidhi mikononi mwako Mfalme ajabu. Baba yangu, kama unatembelea, tembelea wagonjwa wote Mfalme ajabu, walio hospitali, walio manyumbani Mfalme ajabu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Baba, fanya uponyaji wa kipekee Mfalme ajabu.
Wewe ni Mungu wa milele Baba, wastahili Jehova.
Tunatuma malaika wako Baba apate kuwaguza Baba. Asante Baba kwa sababu ni wema wako.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Asante Baba kwa sababu unastahili. Pokea sifa na utukufu Dalii. Hakuna aliye kama wewe Jehova.
Asante Mwenyezi Mungu kwa sababu ya neema yako kuu. Wewe ni Mungu wa milele na utabaki milele milele, kwa sababu unadumu milele. Wewe unastahili kuabudiwa kwa sababu sifa ni zako, mfalme wa amani. Tazama asubuhi njema ya leo tumeleta roho zetu kwako, e Jehova, kwamba Mungu wa mbinguni ukapate kuingia ndani ya mioyo yetu asubuhi njema ya leo, ukapate kutoa kila jambo linalotusibu maishani mwetu, e Jehova Jire, yale tuliyoyabeba Bwana ndani ya mioyo yetu siku ya leo, tukapate Bwana kuyaachilia kwako, e mfalme wa Yuda, kwamba ukatupumuzishe Jehova na kututenga na kila aina yote ya vizuizi maishani mwetu na kututenga na kila nira ndani ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukuka Baba wa mbinguni tunapoanza ibada hii, kwa sababu ni ibada uliyochagua wewe mwenyewe kwamba ni siku yako, ikapate Bwana kutukuzwa na kuinuliwa Jehova Jire. Yesu wa neema Bwana, isiwe ni bure kuingia ndani ya hekalu lako siku ya leo, bali naomba Baba wa mbinguni ukatende jambo ndani ya maisha yetu, kwamba ibada ya leo Mungu iwe ni ufunguo katika maisha ya kila mmoja wetu. Kila mmoja Mungu akakutane na mahitaji ya moyo wake, asitoke jinsi alivyoingia Jehova Jire. Yesu wa neema Baba, tenda jambo ndani ya watu wako, kila mmoja aliyeingia mahali hapa Bwana asitoke wa kawaida tena, bali moyo wake uendelee kusafishwa, ukapate kumwondolea mapungufu yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaaliko uwepo wako Bwana uanze nasi na hadi tamati, Mungu tukuone wewe. Vipindi vyote mikononi mwako, Simba wa Yuda. Tunakuomba Mungu kamiliki mwenyewe mahali hapa, na ikiwa kuna roho Mungu wa mbinguni iliyoachiliwa katika anga Bwana kuweza kutatiza uwepo wa ibada hii, Baba tunaishika mateka tukisambaratisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ufalme wako Bwana uinuliwe kuliko ufalme wa dunia hii. Tukuka katika kiti chako cha enzi, mfalme wa Yuda. Weka Bwana miguu yako mahali hapa ndani ya ibada hii, katika madhabahu haya na katika kanisa hili, tusikie uwepo wako ukiflow, ukiendelea Bwana kututia nguvu, na ni katika jina teule la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu, amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Twakaribisha katika ibada yetu ya siku ya leo. Msikie mkiwa mahali pasawa na Mungu akatubariki kwa pamoja. Katika vitabu vyetu vya ibada, katika vitabu vyetu vya ibada, katika vitabu vyetu vya ibada. Bwana Yesu akae nanyi. Tumekusanyika hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu tulisifu jina takatifu la Bwana Yesu na kusikia neno lake. Tumekuja tushirikiane habari njema za utukufu na neema zake, pia kuombea mahitaji yetu na wanaoteseka kote duniani. Kadhalika tufurahi katika pendo na amani yake. Tuwarithi wa baraka za Mungu. Tunafanywa mpya kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa njia ya Mungu. Ukurasa wa 4.
Ukurasa wa 5. Na mwambieni ndivyo kutakavyokuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya kutubu kwa mwenye dhambi mmoja kuliko kwa ajili ya watu 99 wanaojiona kuwa wema wasiohitaji kutubu. Nitarudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa Mungu na nimekukosea wewe pia, stahili hata kuitwa mwanao. Kanisa, tukisema ya kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na ukweli haumo ndani yetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu kwa toba na tumaini, Mungu ni mwaminifu na wa haki, naye atatusamea dhambi zetu na makosa atatusamea dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Kwa hiyo na tuungame mbele za Baba yetu wa mbinguni. Tutubu, hiyo maombi iko hapo. Baba uishiye milele, Mungu wa wazazi wetu wa kale, mbele zako vitu vyote
Bali kupitia kwa mwanao katika chango cha enzi. Umeasi na ukataa tenda mema, mioyo yetu imelemewa na dhambi. Turehemu ee Bwana, tusaidie makosa yetu, tujalie furaha ya msamaha na kuangazia mioyoni mwetu utukufu wa yeye aliyekufa na kufa kwa ajili yetu, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana mwenye rehema, utujalie msamaha na dhambi zetu na amani, tuwe huru kutumikia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wamebarikiwa wakaao nyumbani mwako, ee Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Utukufu uwe kwa Baba aliye asili ya vitu vyote. Ukurasa wa 9, article 8, wimbo wa furaha. Tuimbe kwa pamoja.
Nitapita milango ya hekalu lake kwa shukrani, naingia nyumbani mwake kwa kusifu. Nitasema hii ndiyo siku Bwana ameifanya, nitafurahi kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha. Amenifurahisha, amenifurahisha, nitashangilia kwa kuwa amenipa furaha.
Tutasikia zaburi letu ya siku ya leo. Zaburi ni wa 129. Zaburi wetu wa leo ni wa 129. 129. Wale wamepata tunaweza kusoma kwa pamoja. Mara nyingine wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli na aseme sasa.
Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza.
Wakulima wamelima mgongoni mwangu, wamefanya mirefu mifuo yao.
Ndiye mwenye haki, amezikata kamba zao wasio haki.
Na waaibishwe warudishwe nyuma wote wanaoichukia Sayuni.
Na wawe kama majani ya baharini
Ambao mjenzi haujazi mkono wake, wala mfunga miganda kifua chake.
Kwa ajili ya Bwana.
Utukufu uwe kwa Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa na hata milele. Tukae kwa ajili ya somo la kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Basi somo letu linapatikana katika kitabu kile cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 13, mlango wa 13 kuanzia kifungu kile cha 22. Luka 13 kuanzia kifungu cha 22. Naye alikuwa akipita katika miji na vijiji akifundisha katika safari yake kwenda Yerusalemu. Mtu mmoja akamuuliza, "Je, Bwana, watu wanaokolewa ni wachache?" Akawaambia, "Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi wanataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango, mkisema, 'E Bwana, tufungulie,' yeye atajibu na kuambia, 'Siwajui mtokako.' Ndipo mtakapoanza kusema, tulikuwa tunakunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema 27. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu nyinyi nyote mlio wafanyi wa udhalimu. Ndipo kutakuwapo na kilio na kusaga meno mtakapomuona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mmetupwa nje. Nao watakuja watu toka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakuwa wa kwanza, na wa kwanza watakuwa wa mwisho. Hilo ndilo neno la Bwana.
Sunday School. Watoto.
Bwana Yesu asifiwe. Nami nikisimama hapa nafurahi kwa siku ya leo. Mungu ameweza kutulinda na kutufungulia kwa siku ya leo. Wengi wametamani kuona siku ya leo lakini hawajaiona. Nina tu mambo mbili ningetaka kuweka mbele yenu. Watoto wetu mnawawacha wanakuja saa ya kuchelewa. Naomba next week wawache wakuje mapema. Alafu tena watu nafanya practice hapa kila siku saa 11. Naomba uwache mtoto wako kama ni mwimbaji wetu hapa, umwache akiwa akikuja. Ya mwisho, kama we mzazi, ningeomba wewe hivi, jifundishe kuombea mtoto wako. Sijui wangapi wao wanaombea watoto wao. Uchukue tu jukumu wako moja tu, useme unataka unamwombea mtoto wako.
Najua wengine waombii watoto wao hapa. Wanaomba uchukue jukumu uombee mtoto wako. Umuweke kwa mkono wa Mungu, ndiye atakuwa mtoto mzuri kule mbele. Haya, tunawakaribisha na nyimbo.
Wachawi wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yu hai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu yu hai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu yu hai. Waganga wanasema Yesu amekufa, na sisi tunasema Yesu yu hai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu yu hai. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu yu hai. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse, John 11:35. It says, Jesus wept. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of 1 Peter chapter 4 verse 9. It says, show hospitality to one another without drama.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Genesis chapter 21 verse 1. It says, And the Lord blessed Sarah as he had promised.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Psalms 23 verse 1. It says, the Lord is my shepherd, I shall not want.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na kifungu cha Biblia, Yohana 16 mstari wa 3 nasema, kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Praise the Lord. Praise the Lord once more. I have a memory verse from the book of Matthew chapter 19 verse 14. It says, Jesus said, leave the children come to me and do not stop.
Asanteni.
Na tuombe. Mungu wangu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umetupea na ukatulete katika nyumba lako ili tukapaswa kukusifu na kukuabudu. Tazama watoto wadogo wamekuja mbele zako Mfalme, ambao walikuwa wanasoma nyimbo na wakafanya mambo mengi katika nyumba lako Mfalme wa amani, na wakabidhi mikononi mwako, ukawabariki na ukawatie nguvu. Mfalme, nenda ukawaangazie katika njia zao, katika masomo yao. Naomba ukawatie nguvu chochote ambacho waombacho, Mfalme wa amani, nenda ukawajibu na ukawapee hata katika familia zao. Maana unasema ya kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ndio wataoachiwa ufalme wa mbingu. Mfalme, mapenzi yako yatimie katika maisha yao, na endelea kutembea pamoja na wao, na angamiza kila nguvu kinyume na maisha yao na kinyume na wazazi wao. Mfalme, simama na watoto wako Mfalme, watie nguvu, washike mkono na ukatembee pamoja na wao. Na sasa baraka za Mwenyezi Mungu ziwe pamoja na watoto hawa na zikae pamoja na wazazi wao kutoka sasa na hata zamani, maana ndiye Mungu na hakuna aliye kama wewe. Kwa Yesu Kristo tuomba na hata kuamini. Vijana na vijana wakikuja, wamama wajipange. Vijana wakitoka, Wamama wajipange. Wakati wa vijana, kama wewe ni kijana, tukuje tumsifu Mungu. Vijana, vijana, tukuje sisi wote vijana.